Ajiran, mimi niliita zibarua kama wingi wafanyao. Nilikuwa na wafanyikazi. Wenye wafanyikazi sikilizeni, sikilizeni, wenye muloajirisha wafanyikazi sikizeni. Wakafanya kazi, faataitu kulla wahidin ujratahu, kila mmoja nikamlipa. Na Mtume swalla sallam atuambia atil ajira ujratahu qabla an yajifa araqahu, mlipe ule alokufanyia kazi ujira wake kabla jasho haliyakamilika. Sio mpeke nenda kesho ndo kesho nitakutumia kwa M-Pesa, nitakutumia kwa sijui Airtel Money, nitakutumia sijui kwa Orange Pesa. La, usimtie huku na huku. Hey, matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa anaye mwenye uweza ni dhulma. Wallahi matajiri wingi hudhulumu wafanyikazi wao, matajiri wingi huwadhulumu wafanyikazi wao. Hey jamanini, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu atakuparada katika hizo kazi zako utamani. Mungu atakuparada utamani, hujui kisha nini useme wani husudu. Hakuna alokuhusudu, ni wewe mwenyewe umejihusudu kwa kuwadhulumu wafanyikazi wako. Atil ajira ujratahu qabla an yajifa araqahu. Mtume swalla sallam akwambia mlipe, hakikisha umemlipa jasho hali ya kauka, sio wajua mara hii, kwa hiyo mshahara wako inshallah tutakupa baadaye. Kwa nini umpe baadaye? Mpe chake, jinyime wewe, lakini hakikisha walokufanyia kazi umewalipa. Asema nikawalipa kila mmoja, lakini kuna mmoja hakuja kutukua. Yu wapi yule? Hakurudi kutukua mshahara wake. Asema mimi nikatukua ule mshahara nikauweka. Haki ya mtu, au sio? Leo ingekuwa mimi na wewe tungesema si haba dole, pumbavu wake, mbona hakuja? Si shauri yake, imeshakula kwake. Haikula kwake, imekula kwako. Haikula kwake. Huyu asema nikatukua ule mshahara wake nikamwekea. Mwenyezi Mungu akanipiga ulitima, akafukarika ule bwana, ule alokodisha zibarua akafukarika, ikawa hana ndururu. Walideni mtuzi qardha, asema nkawa sina tena hata sens moja, nikatiania kwamba hizi pesa za huyu fulani nitazifanyia biashara, kile kitakachopatikana chochote ngana mimi nitapata kula na mwenyewe nitamwekea pesa zake. Kwa ile nia nzuri Mwenyezi Mungu akambarikia biashara, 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 biashara ikawa kubwa. Unajua saa ingine Mwenyezi Mungu akitaka kukupa ajabu sana. Nikukatize hapa nikupe kiswa kimoja nikuoneshe Mwenyezi Mungu. Usijikatie tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja alikwenda kuomba kazi ofisini ya kufagia choo, ya kufagia choo, miskini. Hakusoma yeye. Akaomba kazi ofisini akapewa fomu. Ya hata kufagia choo umepewa fomu. Ya nini fomu? Asema jaza. Asema mimi sijui kuandika wala kusoma. Bwana akamwambia sawa, mimi nitakujazia. Akajaziwa. Sasa imebakia mahala email address. Yatakana nini? Email address. Akamwambia email address ni nini? Akamwambia hujui. Akamwambia nimekwambia mimi sikusoma, sijui kuandika, sijui kusoma. Akamwambia basi haitowezekana, lazima uwe na email address kwa sababu kampuni ikitaka kuwasiliana na wewe itawasiliana na wewe vipi? Kwa hiyo hakuna kazi. Akatoka miskini, akainua mikono akamwambia ya Rab, nimekuatia wewe. Akapita jamaa akamuona mnyonge sana, akamuuliza nini? Akamwelezea kila kitu, akamwambia sikiliza, mimi siwezi kukusaidia kwa kitu, ila umeniona mimi kazi yangu henda kununua strawberry pale marikiti. Kuna jamaa aitwa Omar China, henda nkanunua strawberry na mimi nikizanyia watu kwa stage za magari ayao, strawberry bei gani? Mimi hununua kwa boxing nikazanya moja moja, hupata angalau kwa siku na mimi cha kuweza kutarazaki, kama wale wazanyao ma apple pale Pakistani, wao hununua kwa watu na wao wakazanya. Kwa hiyo mimi nitakupa hii boksi moja, wewe tarazaki, ukipata utanirudishia mimi pesa zangu. Sema Mwenyezi Mungu akubarikie. Ule akatukua akazanya, akamuonesha mahali pa kununua, akawa henda sasa. Lakini watu wakawa wampenda sana, hununua hununua mpaka akawa yeye hanunui tena kwa China, henda kule nambako yeye China, henda kununua, kanunua akawa hueta sasa kwa makatuni.
Katuni kwa makatuni, mpaka yeye sasa akawa huandika watu wakifanya nini, kwenda kuuza, mpaka akafungua kampuni akahuletewa kutoka nje. Sasa wajua kawaida mtu akishakuonekana ana mabiashara wenye mabenki huja wataka kufungua akaunti na yeye. Akaja mtu wa benki hapo, boss, yes, habari yako. Yule bwana vile vile hakusoma na mashallah hadharau mtu kwa sababu ajijua hali aliyokuwa yeye. Bwana, tutakaofungua akaunti benki yetu sijui hivi na hivi, sawa. Wakaandika, akaandika, akaandika, ikafika, boss, waweza kutusaidia email address? Akamwambia ningekuwa nayo ningekuwa ufagia choo mpaka leo mimi. Hiyo email address ndio iliniweka mimi kwenye kiti hapa. Ningekuwa nayo hiyo email address ingekuwa ni mfagiaji choo mpaka leo mimi. Kwa hiyo kama benki yako lazima email address, ule mlango ulioingilia toka nao. Si haba, hiyo email address ndio ilikuwa kheri mimi kutokuwa nayo, wala siitaki kuijua iko vipi. Maana angekuwa nayo asema angekuwa mfagiaji choo mpaka leo mimi. Sababu ya mimi Mwenyezi Mungu kuniokoa na adhabu ya kufagia choo ni hiyo email address. Sasa wewe leo wataka mimi nirudi tena kwenye email address? Hunipeleki huko. Angalia Mwenyezi Mungu akitaka kukuinua bwana hatafuti sababu bwana. Unaona ghafla ghafla email address tu kutokuwa nayo ndio huyo amekuwa tajiri mkubwa ndani ya mji. Sasa huyu bwana akafungua biashara namna hiyo, Mungu akambarikia. Barikia, akanunua mbuzi, kondoo, ngamia, akajenga nyumba. Meketi siku hiyo usikia mtu koko koko, nani? Mfanyikazi anataka kufungua mlango, anasema bwana namtaka mtu fulani yuko Ambia mwambie kuna jamaa amekuja, una amana yake kwako. Kuna mtu ana amana yangu kwako? Mwambie ingie. Akiingia, salamu alaykum, salam. Bwana wanikumbuka mimi? Haa. Mimi niliwahi kufanya kibarua kwako, lakini sikuwahi kuja kutukua mshahara wangu kwa sababu nilitokewa na dharura kwetu kulifiliwa nisipate kuja, na nikawa mmeshughulika na shughuli nyingi. Leo mmepata nafasi, nikaona nije kwa shida nilonayo, nipe ngaa kile changu kiweze kunisaidia. Ndio bwana akamwambia, naam, nimekukumbuka. Kwa hiyo naomba tafadhali kwa hisani yako nipe. Akamwambia, kila kinacho unachoona mato yako ni mali yako. Sasa mtu ameata 200, yo akia lione jumba na mbuzi na kondoo, wewe mwambie namna hiyo, sasa ataona umfanyia nini? Fanyia shere we bwana, kama hutaki kunipa changu niambie tu niondoke, lakini usiniteze shere. Akamwambia, wallahi sikutezi shere, kila uonacho hapa ni mali yako. Haiwezekani. Akamwambia yawezekana. Akaanza kumtolea kile kisu. Asema yule bwana alitukua wale watungaji na wale hayawani wote, akawasuta asiniatie hata mwana mbuzi, wote akawatukua. Asema, ya Rabbi, ikiwa mimi nililifanya hili kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi tufariji. Jiwe buu lianguke, patoke. Angalia, aliata kumdhulumu mtu haki yake, ikawa ndiyo sababu ya kufarijiwa na mambo. Na wewe utakapomdhulumu mtu haki yake ni sababu tukua hakika kuna siku Mwenyezi Mungu atakudhiki katika mambo. Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi asema, saansuranna dhalim walau ba'da hini, iko siku ule mwenye kudhulumiwa nitamnusuru hata iwe ifike fikeje. Anayedhulumiwa atamnusuru na atamuonesha ule dhalimu walau baada hinin. Kuna siku lazima atakula kibati cha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuogope kudhulumu ndugu, kuwadhulumu ndugu wadogo, wenye uweza kuwadhulumu wasokuwa na uwezo. Hatari, hatari sana. Tanamu ainaka, mshairi asema wewe utalala ulodhulumu. Walmadhlumu muntabihun, alodhulumiwa halali, lakini yad'u alaika, hukuapiza. Wa ainullahi lam tanami, jito la Mwenyezi Mungu halilali. Na dua ya mwenye kudhulumiwa kama Mtume swalla sallam alivyomwambia Muadh, wattaqi da'watal madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa na baina ya mbingu hakuna pazia, ya panda moja kwa moja.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuilinde na fitna ya uhai na fitna ya kufa.